Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake kijana wake Dylan. Jinsi ambavyo Dylan bwana alikuwa anatembea, watu bwana wakaanza kutia comment hapa. Watu wengi wanasema ni ana tatizo la macho. Kwa hiyo waga anavaa miwani, sasa imetokea ile miwani amesahau, ndio maana anapata shida katika utembeaji wake. Unaona bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba alikuwaga haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli huyu mtoto sio sawa kabisa. Mimi ni timu Hamisa ila naona ni kama anasema kama wanamtreat kihali ya chini. Anasema but he is okay. Hapa ni anasema ni kama nilikuwa nadhania labda amekosea maandika kama wanamtreat, lakini anasema ni kama ana autism ya hali ya chini. Akasema kwamba huyu autism hii ndo nini jamani? Mimi siujui huu ugonjwa gani. Kwa sababu kwamba watu wenye autism waki sensory sensitive hata kama ni mild, ukisahau tu kitu anachotumia kila siku ana mchanganya, kwamba kila siku unamchanganya. Yupo okay, ila watakuwa walisahau miwani yake nyumbani. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto babake mtupu aisee. Huyu akasema pia kwamba kuna mbona tembea yake kama wa kike na mkono kaning'iniza. Anasema Diamond Platnumz baba mlee mwanao, anasema kwamba kabla mambo hayajawa mengi. Akasema kwamba mkiambiwa toweni mabosi, kwamba mkiambiwa toweni mabosi chochomidia hamsikii. Walimsakama sana bosi wa Irene. Irene akaona isiwe shida, akamtoa bosi wake chochomidia. Kamrudisha akiwa ni mkaka. Kila comment anaambiwa HB. Sasa mdogo wangu Hamisa kazi imeanza kwake. Chochomidia ndo nini tena? Akasema kwamba mimi ninahisi ana shida ya macho ila ajitahidi tu, kwa sababu kwamba ndio anaonekana ni kama kasahau miwani. Chochomidia ni nini jamani? Na amemgusia pia mtoto wa Irene Uwoya. Yakasa kwamba huyu wa kiume ndo anatembeaje hivyo jamani? Anasema watu mna comment tu ujinga hapo, mkumbuke ameshikwa mkono hivyo hawezi kutembea vizuri, ni kama amekosa balance. Huyo mtoto waja sijui aliwakosea nini jamani. Hamisa muombe sana huyo mtoto. Yakasa pia kwamba na ulivyo na roho mbaya umetoka, kwamba na ulivyo na roho mbaya umetaka tuone mtoto wa kiume anavo Haya bwana, huyo by the way ameandika matusi. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nilitaka kusema mbona amepungua sana Hamisa, au ndoa imembana nini? Mambo ya kujiachia nayo matamu sometimes. Kwa sababu kwamba hofu yangu ni mtoto wa Hamisa, hebu ongeza lishe kwa mtoto. Anasema kwamba jamani, fanya awe anakula hata mara 4 kwa siku. Mtoto ananyorodeka sana jamani, hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema kwani wewe umekula lishe? Yakasema kwamba wabongo wape picha tu. Kwa sababu kwamba mtoto analelewa bila baba wa kiume. Anasema kwamba matokeo yake lazima yawe haya. Anasema kwamba baba ni umuhimu sana ndugu zangu katika maisha ya mtoto wa kiume. Yakasema pia kwamba huyo by the way, anasema kwamba huyo ni baba tu peke yake ndo anaweza kujua nini afanye ili mtoto wake akaze. Baba ni baba jamani. Yakasa kwamba dogo anatembea kama binti. Kwa sababu kwamba jamani wabongo wape tu picha caption watandika wenyewe. Kwa sababu kwamba asijaona shida kwenye utembeaji wa huyo mtoto, ila waja tu na roho zenu mbaya. Yakaja akasema kwamba mtoto jamani ni malaika. Yakasema kwamba huyu mtoto ni kama ana shida ya macho. Kwa sababu kwamba mtoto mbona anatembea kama wa kiume. Au yakaja akasema kwamba da binadamu bwana, lakini Mungu ndo kiboko yenu. Watoto wanatumia misimu na mikompyuta wadogo, macho yanakufa mapema. Kwa sababu kwamba acheni mtoto awe mtoto jamani. Hayo mengine mnaya kwamba hayo mengine mnayo muwazia yawarudie nyie wenyewe na vizazi vyenu. Kwa sababu kwamba isee humu kuna wamama pia alafu wanaongea utumbo. Anasema kwamba nimehuzunika sana isee, wanajisahau sana Wamama wenzangu, kwamba mnajisahau sana wamama wenzangu. Halafu watoto wa kiume wakiwa wadogo, kila mtu ana staili yake. Kikubwa ni kumjenga tu katika misingi ambayo ni sahihi ya umwamba. Na kukubali sana Hamisa, kulea ni kazi sana. Na nyie mnaongelea watoto wa wenzenu vibaya. Anasema kwamba kachungulieni watoto zenu au ndugu zenu wa kiume kwanza. Yakasa kwamba hakuna kitu inauma mtu atengeneze kwamba mtu atengeneze zesheni mbaya kwa mtoto. Anasema mimi na jamani, huyo sijui ameandika madudu gani. Kwa sababu kwamba huyo Dylan anatakiwa amlee kikomavu. Anasema hebu chekini tembea yake. Yakaza kwamba ila wabongo jamani, kwa mawazo mabaya. Ndio maana Hamisa hataki kabisa kuwaweka wanaye mitandaoni. Huyu akaja akasema huyo mtoto ana tatizo la macho waja, kwa sababu kwamba ni mtoto kweli hajui kitu, ila wamfundishe jinsi ya kukaza kutembea kiume, si kwa ubaya. Kwa sababu kwamba ukimwangalia huyo mtoto utembeaji wake na hatua zake kama anarukaruka matuta, yani nahisi kabisa waga anatumia miwani, hapo hajavaa, anakosa kuona vizuri, ndio maana mama yake kamshika mkono kama kumsupport. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mtoto sio sawa. Anasema kwamba kiukweli huyu mtoto sio sawa. Mimi ni timu Hamisa, ila anaona kama huyu mtoto tembea yake sio sawa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo babake mtupu bwana. Huyu akaja akasema mtoto jamani ana shida ya macho, kwa sababu kwamba being fat is a disease. Tanzania people wake up. Kwa sababu kwamba ila wabongo bwana kwa mwazo mabaya. Huyu akaja akasema pia kwamba kulala na kiumbe kisichokupenda unadhani usichokipenda unadhani mchezo. So watu by the way pia wanasema eti Hamisa kakonda. So huyu hapa anasema eti kwa sababu analala na kiumbe asichokipenda.